Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
UGAIGAI.
Lengo na mazumuni mpaka tunakuita hapa baba mwenye nyumba ni kusudio letu kubwa ni kwamba nyumba hii bwana imepooza sana. Na tumekuita hapa na huyu tumemweka tu hapa kama kiraka, lakini naona sasa hiki kikao akimuhusu. Ila kwa sababu yeye mpangaji naye yupo, ndio maana tumemwambia njoo. Lakini mimi na huyu bwana mkubwa tumekaa tumefikiria tukasema hapana. Hapa tunamkosa midfield. Umeona bwana, mchezeshaji, kiungo mchezeshaji Samofi angekuwepo hapa kungekucha hapa.
Hem, subiri kwanza kwamba nyumba imepooza kivipi yani?
Kama hivi unavyotuona.
Yaani maana yetu ni kwamba hii nyumba kuna mtu kakosekana. Si mwingine ni Samofi. Samofi akiwepo kwenye nyumba anachangamsha midfield kisheti. Ushasikia maana midfield kisheti? Midfield kisheti ni ule mtu anachangamsha huku na kule, uwanja unakuwa mtamu.
Yaani kwa amani ambayo ipo sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mara mwisho tu tumetoka kutoa na polisi hapa. Alafu na wewe mwenye nyumba unashabikia ujinga huu.
Kwani huwezi kuongea bila kunipiga? Oya, kama ime make sense, nimewaelewa. Ukweli nyumba imepooza. Alafu nikawa najiuliza kwa nini pamepooza hapa? Nikagundua Samofi ndo mchezeshaji, ndo msambaza upendo, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nimekubali hilo jambo. Samofi atafutwe, pachangamke. Ugomvi ni mila. Hatuwezi kukaa bila UGAIGAI bwana. Hii nyumba UGAIGAI muhimu. UGAIGAI UGAIGAI Samofi tunampataje?
muhimu. muhimu.
Ehe, pazuri hapo. Samofi kwa tetesi zangu mimi nimejaribu kufanya uchunguzi, nimeambiwa eti yuko Tanga Pangani.
Sehemu moja inaitwa Kitagile.
Ehe.
Kitagile.
Mvuvi. Sasa hivi kama mvuvi wa samaki.
Naweza kutoka hapa na gari nikienda na kurudi.
Sasa hivi ni mapema.
Mapema saa 1 hii ushinde kupata gari.
Na unaenda unarudi.
Nyie mna bei gani katika hilo swala?
Mimi binafsi nina 7,500.
Wewe?
Mimi hapa nitakutumia kwenye simu.
Bei gani?
11,500.
Oya washikaji, achaneni nayo. Oya, mimi mwenyewe nimemisi UGAIGAI. Oya Masela, UGAIGAI UGAIGAI Lazima tumrudishe Samofi alete UGAIGAI.
muhimu. muhimu.
Samofi.
Wewe nani?
Acha ujinga. Wewe unijui mimi nani? Mkojani bin Darwesh Tarabush.
Mkojani?
Eh?
Swebangu. Hakika wewe ni swebangu wa kweli. Yaani umetoka kote huko umeja kunitafuta mimi ndugu yako?
Bila wewe siwezi. Samofi ni wewe kweli ndugu yangu? Umeamua kuwa mvuvi? Haya, wewe na kuogelea na mambo ya uvuvi wapi na wapi, kitambi kisikudanganye. Kwa sababu akili yako hutaki kuingia baharini na boya, unategemea kitambi chako kwamba hutazama.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi sasa hivi urafiki na wewe ulishasha tangu Dar es Salaam. Ndio maana sasa hivi mimi urafiki wangu niko mimi na papa tu. Cheza na papa, nyangumi, baharini huko.
Papa anaweza kuwa rafiki yako hivi? Papa gani? Papa Wemba? Au Papa Misifa?
Papa samaki. Acha ujinga wako na kujua mawazo yako na kapeleka.
Papa Wemba.
Papa Wemba?
Bwana nimekufuata wewe rafiki yangu.
Aya, njoo tuongee ndugu yangu.
Siamini. Ni yeye ama hakika. Tazama mikono yake na miguu yake. Ni yeye ndimi.
Sikia ndugu yangu. Mimi bwana ndugu yangu sasa hivi nimekuja kujitengenezea maisha yangu mapya. Nimetoka Dar es Salaam nimekuja huku nimetulia na vyombo vyangu vya uvuvi kama hivi, najishughulisha na uvuvi. Ni Dar es Salaam kufanya nini ndugu yangu?
Hapana. Wewe ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Nimegundua peke yangu siwezi. Wewe ndo kampani wangu. Yaani wewe ndo kiungo unanitupia mipira pale namba 9.
Tatizo lako wewe ukorofi. Na mimi nimekimbia kule. Yaani sijui ni nani alikuelekeza kama mimi niko huku Pangani jamani.
Si yule jamaa pale kaniambia umebadilisha hadi jina, si unaitwa Samajugwa, si Samajugwa?
Samajugwa.
Haya, wewe ni Samajugwa wapi na wapi jamani?
Si jina.
Wewe unaelewa maana ya Samajugwa?
Samajugwa na maana gani?
Samajugwa ndio baba yake aliyomzaa Unju bin Unuki.
Acha unafiki, hilo jina langu la ukoo hilo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi tangu nilivyokuja huku nimekuwa na maisha mapya na nimeoa pia. Yule mke wangu wa kwanza nimemwacha.
Yule umeachana naye?
Na nimemwacha wewe ndio sababu.
Hey, jamani, hami anahusika na nini Arabu?
Si mambo yako ujinga ujinga na kupeleka peleka maneno ya ajabu ajabu, watu wanaonekana hatuna akili bwana. Wewe vipi bwana wewe? Mimi sasa hivi kuna nyumba mpya. Na mke mpya ambaye nimeoa, mtoto wa huku huku. Tunaishi raha mustarehe ndugu yangu. Na hata kule Dar es Salaam mimi masuala kulipa kodi siwezi tena ndugu yangu. Siwezi, sina uwezo mimi kulipa kodi.
Hapana, yani kule masuala ya kodi nimefuta. Sasa hivi haulipi kodi, tunaenda kukaa kama familia bwana. Mie sikuchaji shilingi 10 kwa sababu mie umbea wangu ndo nimekufuata huku kijijini. Turudi da bwana, rafiki yangu bwana. Maisha kule peke yangu yanayumba, wewe ndo mshikaji wangu katika harakati, unanishauri vingi.
Wewe sasa hivi tu umenimisi hivyo. Sasa sikia kitu kimoja. Mimi labda nikaombe ridhaa kwa mke wangu. Akikubali kwamba tuhamishe makazi kutoka huku Pangani turudi Dar es Salaam, sawa.
Yaani wewe umekuwa jinga kiasi hicho hata maamuzi ya kwenda kutafuta ile uko mbele zako mtu.
Wewe jinga nini wewe bwana wewe? Wewe hapo unanishawishi tu vitu kibao vizuri vizuri. Kufika huko Dar es Salaam huko wewe, wewe una mambo ya ajabu sana wewe.
Mambo ya ajabu gani sasa hivi nimebadilika bwana, tunaelewana, sio watu wazima, umri ushaenda. Ya nini tuwe tunagombana gombana kila siku Samofi?
Pinga.
Tupinge. Nani akate sasa?
Tukate wote. Kate, haya kata.
Tukate wenyewe.
Hayo ndio ujinga ujinga wako sio nataka mimi hapa. Sio kwamba kata kiuno, kwamba kata mkono hapa wewe vipi?
Ah, panga liko wapi?
Hebu niache.
Ah!
Wewe hujapona wewe.
Kumbe kukata ile ya kitotototo hii.
Wewe hujapona wewe.
Sasa mimi na nani hajapona jamani?
Wewe chizi wewe bwana wewe.
Wewe ndio chizi. Sasa tunapinga nini mambo ya kike haya? Yaani umekaa pwani ushaharibiwa eti tukate.
Ni vipi?
Hii. Watu wa pwani.
Nani kaniharibu?
Eh?
Wenga mwapendo telebubai kuzile mwakolongwa mwe ntupu makutujika mwapendo telebubai we mwapendo.
Do.
Hapo napiga miguu mao kati kata kati kata kati kenkepa iko kindengereko.
Nakijua, mimi nakijua sawa ndanganya mimi kindegereko. Nakijua vizuri kinagobaga mtede wede. Wala nakwambia.
Wewe si mzalamu wewe, kindengereko unakijua wapi?
Viruga vinaingiliana. Ni kama Kiingereza.
Ah, inawezekana hiyo. Inawezekana.
Wewe unajua kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Everything is good. Umeelewa?
Kiingereza.
Ngoja kwanza. Nimewasikia tangu niko kule, si mwana wa Mwandeko, si mwana wa Mwandeko, si nyoro nyoro. Mnaimba imba tu vijana wazuri, watanashati, lakini nyumba chafu. Kwani msifanye usafi? Na maana nyinyi hamfui boxer nyinyi. Ah, nyinyi hamfui boxer zenu, hamfui.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani kidogo. Wewe bwana afya.
Bwana afya? Utanijua kama bwana afya au vipi? Utanijua baadaye.
Wewe ni bwana afya mpaka uje kuangalia mazingira ya nyumbani kwetu useme machafu yana kuhusu nini sasa?
Yaani kwa Kiswahili tukuulize wewe ni nani mzee, mpaka utuulize kwamba mazingira machafu, yani kila kitu kiko vibaya. Wewe ni nani? Who are you by the way mzee wangu? Wewe ni nani? Just tell us.
Oh, you bei. Utanijua kama mimi ni nani? Ngoja kwanza niangalie mazingira. Ngoja niangalie kwanza mazingira. Yaani mmekaa kaa tu hapa nyalo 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 nyalo. What is this? Bwana samani. Hivi huyu mpo wangu Mkojani yupo?
Mkojani? Mkojani katoka.
Wewe subiri kidogo. Wewe baba. Unajua kuna wakati mwingine unatakiwa kuongea kwa ustaarabu. Ushaelewa vizuri? Wewe umefika hapo unalopoka tunakusikiliza. Sisi wenyewe wandawazimu. Ushaelewa vizuri? Sisi hapo unavyojiona wewe ulivyo akili zako. Na sisi tuko hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kweli kabisa.
Ushaelewa vizuri? Hebu uuliza vizuri. Unamuulizia nani? Unamtaka nani? Maana mara usafi, mara sijui Mkojani, sijui nini, hatukuelewi.
Yaani kwa kifupi mzee wangu ungekuja kistaarabu.
Unataka nini wewe?
Sisi ni vijana wako, ungekuja kistaarabu, ungekuja vizuri na sisi tungekuelezea vizuri namna ilivyo.
Utanielewa tu. Wala usiwe na shida kutoka kunielewa mimi, kutoka kunijua. Utanielewa tu. Taratibu utanijua tu. Yeah. Bebe nangu yupo Mkojani yupo.
Ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu. Mkojani hayupo na hata mkewe pia hayupo. Yaani hapo mlango wao wamefunga ngongole pale.
Mkojani ana mke? Mkojani ameoa na mke?
Wewe unasema mpwa huyu. Tumesema mpwa Mkojani, wewe Mkojani anaoa ushindwe kujua kweli?
Hawa ndugu wa vidole. Wale bwana ndugu yangu yule upande wa kwa mama babake mama babake mzazi babake mama.
Shobo.
Hawa.
Kwa sababu Mkojani ana nyumba anashobokea.
Huyu kastolowei.
Mimi sina taarifa kwa sababu nimekaa Mozambiki Mocímboa da Praia. Miaka mingi sana niko Mocímboa da Praia Mozambiki kale. Sasa huku Mkojani hanipigie simu wala nini, kimya kimya.
Hata nao wamesielewi kinachoendelea kama ameoa. Ndio maana nauliza Mkojani ameoa.
Ukiona hivyo una umuhimu.
Ngoja niangalie mazingira. Ngoja niangalie mazingira sawa?
Sawa. Sawa. Sawa.
Ngoja niangalie mazingira.
Haina tabu.
Mkojani ameoa kumbe.
Wewe una habari.
Mtoto ana roho mbaya, hata kunipigia simu. Yeah.
Yaani mimi nataka nioe sasa hivi. Nataka kuoa alafu nitafute kibubu, kibubu kilipenda kwa na kabukubuku kila siku ya Mungu.
Na usafi muhimu.
Hi? Ni yeye mkombozi, mkulu wa wakulu.
Jamani kwema.
Kwema.
Ah.
Hongera.
Mjomba Mkojani. Huyu mtoto ana roho mbaya, mtoto mbaya huyu.
Afadhali baba mwenye nyumba umerudi bwana.
Kweli.
Huyu amekuja anatusumbua kweli kweli, mara mazingira masafu, sijui machafu, hatumuelewi huyu.
Katuchimbia sana mikwala sana huyu mzee.
Wewe. Naomba tena mtulie kama maji ya mtungini. Tulia. Yeah, hiyo vipi? Mimi ndo baba mwenye nyumba. Nyumba ya ulisi wa baba yangu mzazi. Huyu nimemweka tu hapa kama mjomba wangu. Mama yake amefariki dunia mapema, kakimbia ulisi mama yake. Bwana mdogo, nimekaa Mozambiki maskini ya Mungu miaka 10. Halafu wewe umekaa tu hapo unanipa, nimekuacha mdogo mdogo mwembamba kama ukuna chocho jikoni. Sasa umenenepa kitambi kama mkombe. Hebu tulia. Tumeelewana mimi na wewe kwamba mjomba tulia hapa kwenye mkataba kwamba kila mwisho wa mwezi unarusha hela. Kila mwisho wa mwezi dunia kama kijiji. Hasa tangu hata mwezi mmoja hujarusha hata senti 5. Hata mwezi mmoja hujarusha hata senti 5.
Hayo mambo ya kifamilia unakuja kunitia aibu mbele ya wapangaji. Mimi napiga simu namba yako ile ya mwanzo hupatikani. Mimi nikajua umekufa bwana. Alafu unakuja hapo unanidhalilisha mbele ya watu. Unaniletea ujinga, mtule upuuzi wako bwana. Oya wewe, jamani.
Nani wewe? Mwache mtoto kwanza. Wewe vipi mwanangu?
Tulia basi.
Tulia basi.
Wacheni, wacheni jamani.
Niache niache
Wacheni, wacheni bwana. Sio huyo bwana. Tulia.
Wanafanana.
Tulia.
Yuko wapi? Bwana. Ngoja.
Mume wangu, hii ndio nyumba ambayo unaleta. Umenipa story nzima ya hii nyumba kwamba sijui sasa hivi kuna amani, sijui kuna nini na nini. Mambo nyendo kama haya, mimi siwezi kuishi hapa. Naomba tuondoke zetu Pangani.
Sikia mke wangu kwamba zimu likujualo alikulika kuisha. Mimi kwa sijajua kabisa ndugu yangu kwamba bado matatizo yake yanayo yale pale.
Hapana mume wangu, wewe kila kitu unakijua. Tumekaa zetu Pangani vizuri kabisa na maboti yako ya uvuvi unavua, twala vizuri, tuishi vizuri. Unaleta hapa kwenye maugomvi? Mimi siwezi. Mimi siwezi kuishi maisha haya.
Mimi sawa, nimesikia mke wangu, umesikia? Mimi kuna vitu vingine ambavyo sivielewi. Huyu mjomba wake alisema amekuja, mimi simjui. Mimi kwa najua ndugu yangu ndio baba mwenye nyumba. Eh?
Hapana mume wangu, mimi siwezi kuishi nyumba kama hii. Siwezi, siwezi, tuondoke zetu Pangani.
Sikiza kwamba kitu kimoja. Naomba tupumzike leo, alafu kesho tutajua utaratibu. Inawezekana tu ni ibilisi tu amepita hapa.
Mume wangu, leo leo tuondoke zetu nyumbani kwetu. Leo leo, mimi silali hapa.
Eh?
Tuondoke leo leo.
Sawa. Acha mimi nikaongea naye kuhusu mpango wa nauli afu baadaye kwanza.
Fanya haraka.
Tuongee mpango wa nauli afu tujue tutafanyaje.
Jamani.
Kela mimi.
Hapana.
Hebu basi, hebu.
Njoo.
Nini?
Njoo.
Nini bwana? Sichunge mpaka kule, mpaka pitane pembeni.
Kosa langu nini mimi kwako wewe? Kosa langu nini kwako wewe? Eh? Umenitoa Pangani mimi jamani?
Oh, Abdulaziz, Abdulaziz, nyamaza. Abdulaziz, nyamaza.
Hivi vitu nilikuwa navikataa mimi tangu mwanzo kule. Ungeniacha mimi Pangani ningekuwa naishi na maisha yangu. Nilikuwa na uwezo kumbe hata kugombea udiwani au ubunge nikapewa mimi.
Pangani kwenu wapi bwana? Kwenu Kigogo TZF.
Wewe umenikuta wapi?
Pangani umeenda kutafuta maisha kwenu uvuvi. Wewe wa kuwa mvuvi, mimi nakuleta mjini hapa kuna michongo kibao ya kikontaa.
Uliniambia kila kitu kimekuwa sawa. Tumekuja hapa kumbe bwana nyumba sio wewe, mambo nyumba ni pale kwako. Si ndio?
Ile iliyofanyika pale ni tekniki.
Tekniki. Tekniki.
Yaani ile ni tekniki tu niweze kuona je una akili, lakini nimegundua una moyo wa misi. Misi akishinda analia, akikosa analia. Yaani haieleweki furaha yake iko wapi. Yule hana uone nyumba wote.
Yule si mjomba wako?
Mjomba wangu wapi bwana?
Ulinadisia mjomba wako yule.
Mjomba wangu, mjomba wangu.
We una chembe yote ya urithi kwenye nyumba hii.
Urithi ninao.
Eh?
Urithi ninao.
Eh?
Hii nyumba Mama yangu na mjomba wamebakia wawili tu ndio ni nyumba hii. Na mimi narithi kwa sababu ya mama yangu. Ndio maana katika kitambulisho changu cha kupigia kura nimebadilisha jina la baba kwa sababu hakuwa na mali. Yule Mkojani bin Darwish nimeitwa Sefu ni Mkojani bin Ashura.
Ashura wa wapi?
Wa Tabata Barakuda.
Acha ujinga wako. Watu wanarithi upande kwa baba zao.
Mimi narithi upande wa kwa mama, kosa.
Wewe nani? Wewe Ashura mtekaji? Acha ujinga wako. Nipe nauli niondoke tangu Pangani. Saa hizi sijachelewa, magari yapo. Si umeelewa?
Sikia. Samofi nini na kubembeleza bembeleza kwa ajili ya maisha yako?
Wewe.
Wewe sikia basi. Mie naomba unipe siku hizi tatu Za kupima maisha ya hapa na zamani yalivyokuwa.
Za nini?
Ni siku tatu tu tunaangalia upepo.
Wewe safari hii unanipeleka jela maisha. Mimi nakwambia. Ushanilaza jela wewe, ila safari hii unanipeleka jela maisha na uwa mtu.
Hasa kule navutwa huku navutwa. Haulai haulai, huku sipo huku sipo. Hanaenda wapi mie?
Vutika.
Nitavutika kweli.
Vutika.
Wewe naye acha ubwanyenye wako bwana.
Nipe, sitaki bwana wewe mtu wangu.
Rafiki yangu bwana.
Wewe umeonyesha mambo ajabu ajabu mtu wangu kayaona.
Mambo ya ajabu linalialia kama jinga hili.
Jinga wewe unanikera wewe, wewe mwenyewe mjinga wewe.
Wewe kubwa zima unalialia bwana. Piga, unanipiga mimi?
Tulia, tulia, mimi nakomandi vile vile hujui.
Ugaigai.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance.